Habari, mimi jina langu ni Shade Hamdani, lakini nikiwa kama kijana nilikuwa na ndoto ya kuhitaji kufahamu kuhusiana na masuala ya video production pamoja na film making. Lakini nikawa najiuliza, je, ni wapi nitakapoweza kupata elimu bora kuhusiana na masuala ya uandaaji maudhui mtandaoni? Nikapata jibu ni moja tu, DSJ College. Hiki ni chuo cha uandishi wa habari kinachotoa kozi ya muda mfupi, yani kwa wiki 6 tu mwanafunzi anaweza kukava kupitia video production pamoja na films. Basi moja kati ya kazi ambayo wanafunzi wa short course tumeifanya ni hii hapa.
Mapenzi, furaha na maumivu. Mapenzi yaliyoingia ndani ya moyo, nikahisi nitapata furaha maishani. Nikasema, moyo, nataka kuwa na wewe siku zote na milele. Hakuna kitu kwenye hii dunia kitachukua nafasi yako kwenye moyo wangu. Nikashindwa kuongea maneno yangu na kuyaweka katika maandishi, kiasi cha kwamba rafiki yangu Chidi aliamini atanipenda pia. Nilifurahi, ndiyo nilifurahi. Nilijiamini, ndiyo nilijiamini. Nikasema moyoni, amekuja, amekuja. Akatabasamu kidogo, nikatabasamu sana. Oh, nini? Nini amefanya? Ah. It means hanipendi, hanipendi. Hivi hisia zangu kuzionyesha ni kosa? Sikujua kuwa ni kosa, lakini haijatosha dharau zilizomaanisha mimi hapa, mimi. Michael Manyanyezi, kijana shupavu aliyeteka moyo wa Margaret Ceci. Haya, Chidi amewaona. Ni rafiki yangu kipenzi, hawezi kuniacha.
Macho yangu yakaona, moyo ukashtuka mithili ya kupigwa shoti. Naenda wapi sasa? Nilipita kuona kuwa ni kweli au? Nimeona, nimeona ndio ni kweli. Ni yeye. Ah, ameniona pia. Nimemwona. Mbona kama siamini? Ah, siamini. Hawa pia hata hawajawahi kunipenda katika maisha yangu, nao wananidharau. Ninayempenda ni maumivu na watu pia kweli. Haya, mimi ni mtu, mimi ni mtu, mimi sio mtu, au nakosea? Hapana, ni kweli mimi sio mtu tena, sifai kuishi. Kufa ni zawadi yangu. Wacha nikapumzike, nikilala na kusherekea peponi.
Siamini, siamini umeondoka. Kwa nini umeamua hivyo? Maamuzi magumu yenye kuupa kilema moyo wangu. Mimi nilikuwa nakupenda eti. Nilikuwa nakupenda. Hakuna mwanamke anayetamani aonekane mrahisi. Nilihitaji uone thamani yangu ndo niwe na wewe. Nilitamani nione juhudi zako za kunitafuta ndo niwe na wewe. Michael Manyenyezi alikuwa rafiki yangu tu, alikuwa anajua kuwa nakupenda. Hauoni, nilikuja kukwambia nakupenda pia, nakupenda pia eti. Siwezi peke yangu, nakuja uliko, nakuja.
Naam, ni matumaini yangu umeona ni kwa namna gani chuo hiki cha uandishi wa habari kinamfanya mwanafunzi aweze kubobea katika masuala ya video production na films. Moja kati ya kazi ambayo nimekuonyesha hapo ni ambayo tumefanya sisi wanafunzi. Wewe mzazi, kijana, mlezi ambaye unahitaji kujiunga ama mwanao ajiunge na kozi hii ya video production pamoja na film, basi usiache kuwatafuta DSJ kupitia nambari zinazopita chini ya skrini yako ama kuwafuatilia katika tovuti yao pamoja na mitandao yao ya kijamii. Tunasema DSJ, Building Media Integrity.